Pendwa watawa, tumsifu Yesu Kristo. Tunaendelea na ibada ya misa takatifu katika kusherehekea sikukuu ya kumtolea Bwana hekaluni. Tunaadhimisha leo sikukuu ya kumtolea Bwana hekaluni. Kanisa pia linaadhimisha leo sikukuu ya watawa na maisha ya wakfu ulimwenguni kama ilivyoanzishwa na Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Papa mwaka 1997. Sasa ni miaka 26 toka sikukuu hii ilipoanzishwa rasmi kwa kuadhimisha maisha ya watawa na wale waliowekwa wakfu. Leo ni siku ya 40, ilitakiwa tufanye tarehe 2 kabisa, ni siku 40, lakini leo basi kwa sababu za kichungaji imepangwa iadhimishwe leo. Tangu tuliposherehekea Christmas, awali sikukuu hii ilijulikana kama siku ya kutakaswa kwa Bikira Maria. Kitabu cha Sheria sura 12 mstari wa 2. Ilijulikana pia kama sikukuu ya mishumaa, kwa sababu katika ibada ya misa mishumaa ilibarikiwa kabla ya misa, na kila mmoja aliyeshiriki ibada ya misa alibeba mshumaa uliowaka, uliokuwa unawaka wakati wa maandamano ya kuingia kwa ibada ya misa takatifu, na kama tulivyofanya katika ibada hii ya misa takatifu leo. Mishumaa hiyo inayowaka ni ishara ya Kristo aliye nuru, Kristo aliye mwanga. Kutolewa Bwana hekaluni ni tendo la kisheria. Si tendo la kisheria tu, bali ni tendo la kidesturi, kwamba kila mtoto wa kiume kifungua mimba kwa mamaye awekwe kwa Bwana na aitwe mtakatifu wa Bwana. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili, Hesabu sura ya 8 mstari wa 17, 18 mstari wa 15 na Luka sura ya 2 mstari wa 22. Na hivyo wazazi wa Yesu walitimiza torati ya Musa kwa kumtoa mtoto wao hekaluni, kumkabidhi kwa Mungu. Zaidi ya kutimiza sheria ya Musa, tukio hili linamdhihirisha Kristo kuwa ni mkombozi wa watu wote na kumtambulisha kuwa ni nuru ya mataifa, nuru itakayowaangazia watu wote, mataifa yote. Tukio hili linadhihirisha pia hali ya familia alimozaliwa Yesu. Ni familia fukara kiasi kwamba hawakuwa na cha kutoa kama sadaka isipokuwa hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Aidha, katika tukio hili wazee wawili Simeoni na Ana kwa pamoja wanafurahia kukutana na Yesu, kukiri kwamba kwao imekuwa ni siku ya wokovu wao. Kukutana na Yesu ni tendo la furaha.
ni utimilifu wa matumaini yetu yote. Simeoni anapata utimilifu. Simeoni anapata utimilifu wa matumaini yake, hata akathubutu kusema, macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote. Hivyo ndugu zangu watawa, tunapoadhimisha sikukuu hii ya kutolewa Bwana hekaluni na sikukuu yetu kama watawa na wawekwa wakfu, tutambue mafundisho makuu ya leo katika kutoka kwenye Injili tuliyosoma. Moja, kila mbatizwa kwa Bwana, kila mbatizwa ametolewa kwa Bwana. Kutolewa huku kuna mlazimu mbatizwa kutimiza ahadi zake kwa Mungu. Na sisi kama watawa, zaidi ya ahadi zetu za ubatizo, tuna ahadi zetu za kitawa, tuna nadhiri zetu za kitawa. Tunatakiwa na kukumbushwa kwamba tuziishi hizo ahadi na nadhiri zetu. Jambo la pili, kila mbatizwa anapaswa kuwa nuru kwa watu wengine, kuwa mwanga kwa watu wengine. Na ndio maana tumewasha mishumaa hapo nje tukaibariki na tumeingia nayo kwa maandamano, kuashiria kwamba sisi ni nuru kwa wengine, ni mfano wa kuigwa na watu. Asili ya nuru hii ni Kristo mwenyewe tuliyekabidhiwa kwa ishara ya mshumaa uliowaka tuliokabidhiwa siku ile ya ubatizo. Tatu, tunakumbushwa kwamba tusisubiri kuwa matajiri ili kutoa kwa Bwana. Maria na Yosefu walitoa katika ufukara wao hua au makinda ya njiwa wawili. Wapo wazazi walezi ambao husita kubatiza watoto wao kisa tu hawana fedha ya sherehe. Wanataka wafanye sherehe kubwa, kila mmoja ajue kwamba hapo kuna tukio la pekee. Tukisubiri hivyo, wakati mwingine tunaweza mkakaa muda wote bila kubatiza. Tuna tatizo sugu siku hizi la uchumba, uchumba sugu. Tuwaelimishe hawa watu wasisubiri mpaka wawe mamilionea ndipo wakafunge ndoa. Kinachotakiwa ni baraka. Nne, uwepo wa Simeoni na Ana pale hekaluni kunaonyesha umuhimu wa wazee katika jamii. Umuhimu wa wazee ili watuelekeze mila na desturi zilizo njema. Sisi kama watawa kwenye jumuiya zetu pengine tunao wazee. Je, tunashirikiana nao vipi hawa wazee kwenye jumuiya zetu? Wengine wanawaona watawa wazee basi wameshamaliza kazi zao, wakae pembeni wala wasitusumbue.
Hatuna muda wa kuwasikiliza wala kuwashirikisha lolote. Hii sio sahihi. Ni vizuri kuwasikiliza. Wanaweza kutuelekeza mila na desturi njema za shirika au za kanisa. Tuwape nafasi wazee katika jumuiya zetu, tushirikiane nao na tuwasaidie. Tano na mwisho, sala ya shukrani ya mzee Simeoni inamwelezea mtu aliyekuwa wakati wote akisubiri kutimiziwa au kutimizwa kwa mapenzi ya Mungu kwake. Hivyo saa ile ilipotimia, Simeoni hakusita kusema kwamba sasa Bwana, waruhusu mtumishi wako kwa amani. Luka sura ya 2 mstari wa 28. Ni sala ya kujiweka mikononi mwa Mungu na kuruhusu kile alichopanga ndani yetu kitimizwe. Hiyo sala itufundishe tujiweke mikononi mwa Mungu na tumwache Mungu kile alichotupangia kiweze kutimizwa ndani yetu bila kulazimisha mambo mengine. Tunaposherehekea sikukuu hii, tujiombee sisi watawa, ili kwa maisha yetu tuwe mwanga utakaoangazia watu wa mataifa. Ninawatakia heri na baraka tele kwa sikukuu hii ya watawa ninyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo.